Hatuelewi hii risiti kwa nini imeunganika pamoja na ushuru wa madini na pamoja na ile ya umoja wa madereva. Hatujui mgawanyo wa hii pesa kwamba inagawanyika vipi. Alafu tukawa pia tuna mashaka na risiti yenyewe kwa sababu hakuna vati, hakuna EWURA, hakuna nini. Tunajiuliza hata ile 3,000 ya mwanzo pia serikalini inaingiaje pasipokuwa na risiti ambazo zimekamilika, kwa sababu risiti yao halali ni hii hapa ambao ndio imeunganishwa.
Ongeza hela yao 3,000. Tozo ya serikali ni shilingi 3,000 ya madini, lakini wao wameenda kuongeza 3,000, imekuwa 6,000. Hiyo 6,000 imekuwa kero sana kwetu. Hicho ndio tunachokipinga mpaka sasa hivi, na tunaiomba serikali iturudishie tozo yetu ile ile ya serikali 3,000. Hiyo sisi nyingine hatutaki tuilipe.
Kawa wenyewe wakisema tutakuwa tunarudishiwa kama gawio kwenye hela yetu, kwenye 3,000 ambayo tunalipa, hiyo 3,000 itakuwa inarudi kama gawio, tutakuwa tunagawana sisi kati ya madereva na wachimbaji. Lakini baadaye imeonekana haina manufaa kwetu sisi kama madereva wala wachimbaji, haiwanufaishi kwa lolote. Ndio maana sisi kero yetu tunakuja hapa tunalia, hiyo 3,000 ya juu hatuitaki, tunaomba iondolewe, maana imekuwa ni kandamizi kwetu, haina msaada wowote kwetu.
Haya yote tulikuwa tunatoa shilingi 3,000 ya serikali, lakini baada ya kuingia ambao wanajiita umoja wa madereva tipa ambao hautambuliki, kutenguliwa na mkuu wa mkoa Chalamila, wakaingiza shilingi 3,000 wakaingiza kwenye ile risiti ya madini kwamba hiyo shilingi 3,000 yetu ya umoja iingie kwenye risiti hiyo ya madini ili watu wote, maana sisi kwenye umoja wetu tulikuwa na umoja kabla, wakati wa Chalamila tulikuwa na umoja mzuri tu, lakini baada ya hapo Chalamila alikuja kutengua umoja kutokana na nini? Ubadhirifu wa fedha kule kwenye mawe. Maana tuligoma, wenzetu wale walikuwa na nanili waliongeza bei za mawe.
Ajili ya hiyo 3,000. Na kila tunapoleta taarifa kwenye viongozi kwenye serikali kuu hatusikilizwi. Barua zikiletwa zinafunikwa. Hatuelewi kwa sababu gani wanafunika, wakati sisi wote ni wamoja na hao waliotufanyia tofauti ni wamoja. Leo wametubadilikia. Tunaomba viongozi kama viongozi, hilo swala lifuatilie sana kiundani zaidi.
Hakina faida, ni ngumu kuambia watu waendelee kutoa. Kwenye mambo mawili tumefikia mwafaka na viongozi wenu namna bora ya kumaliza hili tatizo ndani ya siku ngapi? 3. Naona 7 ni nyingi sana. Kwa sababu hatutaki watu waendelee kuumia. Tulazimishe uwepo mkutano mkuu. Mkutano mkuu ambao sasa nyinyi kwenye mkutano huo mkuu mkaamue mnataka umoja ama hamtaki. Kwa sababu swala la kufuta ni la kwangu kama ule umoja hautimizi wajibu. Kwa hiyo tutakapotaka nao kesho nao ni wasikilize. Tuone wana hoja gani. Ni kwa nini hichi, ni kwa nini 3,000, ni kwa nini malalamiko haya, ni kwa nini hivi. Ili sasa watoe nao majibu yao. Kwa sababu hii kodi, hii 3,000 ambayo wameiweka sio kodi ya serikali. Kuna mamlaka na hiyo kodi kwa sababu sio sisi tumeweka, ni nyinyi mmewekeana wenyewe. Kwa hiyo uamuzi wa kuufuta wa kwenu. Kilichopo hapo ni mnaifuta katika mazingira gani na mnaacha utaratibu gani. Hapo ndo napoingia mimi sasa.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha 5 na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha 5. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.